Ndugu zangu msinicheke mie, mwenzenu mpenzi wangu bubu. Ndugu zangu msinicheke mie, mwenzenu mpenzi wangu bubu. Nikiwa nyumbani mtalalalala, nikiwa nyumbani talalalala, talalalala. Unajua unakuta mtu unafanya kazi za kumsaidia mke wako. Hali ni ya nini bwana? Mimi nani kwenye dunia?
Bwana vipi ndugu yako?
Bwana Mzee Yogo.
Ushiki simu, ushiki simu baba. Hivi tatizo nini?
Ili mpaka tumefika hapa ndugu yangu, na sisi hatuwezi kuangalia mpira bila wewe. Wewe ndo unamshamsha ndugu yangu wewe.
Sasa hata mje bila taarifa mnakuja tu.
Ah, bwana. Mbona piga simu?
Mwenyewe tena taarifa ndio ndugu yetu.
Bwana vipi lakini?
Hapa kwangu bwana.
Sawa. Hatujakataa kwa hapa, lakini tumekuja kwa ndugu yetu pia yetu. Kijana kwa ndugu yetu.
Mwanangu mani ngapi ngapi? Sisi tuna mikeka. Ngoja kuangalia mpira kwako. Ngapi ngapi mani?
Sasa mpira ngoja niwaambie fresh ndio tutaangalia sasa wife unajua leo anaumwa. Umeelewa? Sasa nikakaa nikawaza nimsaidie nifuefue nguo kidogo. Umeelewa? Nifue kidogo, baada ya hapo niwapigie simu wanangu twende mpirani. Sasa wife ndio mimi nafua, mimi nafua. Mimi nafua nguo. Mimi nafua nguo sasa. Ye vipi?
Kweli bwana.
Umesikia? Wife wangu anaumwa. Sasa nikawa nimekaa nikasema nimsaidie kwa kufua nguo alafu tukia hapo kule chini kwenye mabanda kule.
Yaani kumbe muda wote bado hujafua unapiga piga tu story kweli? Hebu fua haraka basi. Ah, kuna vyombo kibao kuna vitakuwa vioshwe.
Namalizia mke
Tunaota. Mwanangu, mpaka imefika kipindi nakuja kwa maskani kwa washikaji wenzangu ninaeleza swala mke wangu. Ujue wazee limenifika hapa. Mke wangu mimi ni noma. Watu wanasema ndoa ndoano, kweli nimejionea mimi mwenyewe. Sasa kuna mwanamke kama huyu.
Kafanyaje sasa? Tuambie basi.
Sasa sisi nikwambie sasa. Mke wangu mimi nikichelewa kurudi nyumbani, siri na siri vyote. Mwanamke nafika kipindi ananishikia mpaka fimbo mimi. Kweli mwanamke huyu ndugu yangu. Yaani mpaka nasema yaani nikasema hii ndoa kwangu mimi ni baraa.
Unajua, niwaambie kitu kimoja. Ndio maana wanasemaje? Kosea vyote kwenye maisha yako, usikosee kuoa. Na ndoa yako ikoje?
Baba, umeona hii? Nimepona juzi tu hapa. Pigwa na mpira chapati mwanamke. Mpaka limenasia.
Kubwa kuliko.
Sasa hiyo jana hiyo. Baba naumia. Simu ndo kazini. Namba ilopigwa asubuhi. Lazima angalie. Nimetumiwa hela kwenye mitandao ya simu, lazima angalie. Nimeongea na nani? Hivi nimekwambia ni nundu hili, bwana nundu hili. Nimepona juzi. Nilikula mtama huo na nundu uje kwenye kishogo, sasa na kofia.
Kubwa kuliko.
Niseme tu.
Wewe ukoje kwako?
Ngoja niwaambie kwanza. Ndugu zangu nawaambia moja kwa moja, nyinyi kwa swala la ndoa mmefeli kabisa, mmefeli. Brother, mimi unaponiona kwangu, mimi hakuna ujinga kama huo bro.
We.
Nasema tena bro. Yaani kosea vyote usikosee kuoa.
Hilo neno.
Utakuwa umekwisha.
Hilo neno.
Bro, mimi mambo ni ujinga ujinga, mke wangu na siku moja alijichanganya. Mli kama saa 6 hivi usiku fulani. Oh, sasa hivi mbona umechelewa? Sasa hivi saa ngapi? Ulikuwa kwa madem zako? Nilimwangalia hivi, nilimkata jicho. Hapo nikakusanya zile hasira za kianodi zile. Nikampa kenda chini. Akainuka nikamwambia unasemaje? Samahani. Kuanzia siku hiyo mimi naweza nikatoka siku 3 rudi nyumbani safi.
Hey. Mwanangu mtu
Naweza nikatoka nikarudi saa 8 usiku safi. Anaamka na nikia chakula na kula, I love you, I love you tu hivyo.
wacha we.
Na kuna siku alinifumania hivi 100 hivi. Titi. Mume wangu bwana samahani, basi huyo mwanamke kama atakufaa basi umuoe au mke wa pili. Nikamwambia a huyo kapita njia kwa bahati mbaya tu, wewe ni mke wangu. Nakupenda sana.
Baba, yeye huyu, hii kesi. Sijamogesha mtoto, sijamogesha mtoto. Kesi.
Mwanangu wai. Kwa hiyo mitamo utakufa.
Ninakumogesha hii kesi.
Sio kuoana tu bro. Kuna usiku na mchana katika ndoa, lazima ujue.
Ehe.
Sio unaelewa vizuri.
Ehe.
Ndoa ina vitu vingi sana.
Ehe.
Kuna masotojo, kuna matashtiti, kuna mahaba kidogo, kuna burudani kidogo, kuna kisu.
Ehe. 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 Ehe.
Mkeo kama umeshindwa kumfurahisha hawezi kukisi, lakini
Kuna swali moja, kuna swali moja. Hivi kwa hiyo tunayaona haya, tunajifunza vipi? Tunajifunza nini kwako?
katika kwa swala la ndoa, sio? Ndoa kila mtu atumie tu akili yake mwenyewe. Tumia Madula Blongata mwenyewe.
Eh.
Mimi mke wangu nampenda. Sio unaelewa?
Ha?
Mke wangu nampenda vibaya sana.
Ehe.
Hivi wewe swali. Yaani muda wote hujaweza kufua ndo unafua nguo hii moja. Yaani nguo moja wakati uko ndani kuna kazi kibao. Hujamaliza kuosha vyombo, hujadeki choo, hujasafisha ndani. Ah, unafanya nini muda wote? Nguo moja hii.
Mfano kuigwa.
Umekaa unapiga piga story hapa.
Eti hao jamaa eti. Mambo ya ajabu eti ndio kuangalia mpira eti ndani kwangu.
Mpira wapi?
Eti ndani.
Huko eh?
Eti.
Sasa hicho kingamuzi chenye kama ulikuambia nimeshakiloweka. Fanya mwende.
Nani? Bwana toshe.
Na haya maji utakinga utaleta wengine ndani. Alafu na wewe jinga wewe.
Kingi.
Chelewa sasa kumaliza.
Baba. Mfano wa kuigwa.
Kingi. King.
Baba bora, baba
Guza.
jaribu kudanganya watu.
Naambia ukweli, nafanya maamuzi ya kiume.
Guza.
Leo nafanya maamuzi magumu. Mke wangu ananizalisha namna mbele ya marafiki zangu mimi. Hajawahi kuwa hivyo mke wangu hata siku moja. Kuna mtu kamtia ujinga naenda kumuua. Namuua leo. Mke wangu.
Shezi na umalize sasa hivi.
Nafua.